Moja kwa moja sasa nimlete mama yetu, mchungaji wetu, mkurugenzi wetu wa jimbo la Mashariki Kati Kaskazini, Mchungaji Lucy Masembo. Anapokuja, makofi mengi kwa Yesu. Makofi mengi kwa Yesu. Ongeza makofi basi na vigelegele. Niliwaambia nililala nyumbani kwake kule Mawande, wanalima vitunguu vingi sana, na nikakutana na baba mzazi wa mkurugenzi. Nilichompenda mama huyu, aliamua kutoa sehemu kubwa ya mshahara wake kwenda kuipeleka injili kijijini kwake. Alafu akasema namtaka Kangalawa akahubiri. Kwa kweli ni jambo la ushuhuda. Ukibarikiwa na Bwana usile peke yako, wakumbuke na wengine. Mama karibu, na Mungu wa mbinguni akubariki. Jana tumebarikiwa, leo utabarikiwa zaidi. Makofi mengi kwa Yesu. Basi niombee hata matoleo. Bwana Yesu, nakushukuru kwa sadaka nzuri iliyotolewa na watoto wako wa kike na wa kiume. Naomba Bwana ukawabariki na ukaibariki sadaka hii, ikaitende kazi yako kama ilivyokusudiwa, kwa lile jina kuu la Yesu Kristo. Baba, tumeomba na kushukuru. Wana wa Mungu waseme amen. Karibu mkurugenzi.
Asante sana, tunaweza tukaketi kwa kibali cha mwangalizi wetu. Changamka. Wanawake wa Mbezi Galilaya, nafikiri mmenigusa kipekee mno. Kwanza nimewafurahia mnaimba vizuri. Lakini pili, mmeitendea haki idara. Tangu nimekuja jana ninaona mmevaa sare za wanawake, na kila tunayoivaa ina neno la kutushuhudia, ina neno la kutukumbusha. Tunatembea na neno hilo. Kama mwaka huu tulipovaa vitenge hivi tukasema tunataka kumjua Bwana. Tunajua kwamba tukimjua Bwana tutakuwa na amani. Tukimjua Bwana tutakuwa washindi. Tukimjua Bwana tutamtumikia kwa kila mbinu na kila namna. Haleluya. Amen. Lakini somo letu ambalo tumeanza jana, tulikuwa na somo la mtumishi wa moyo wa Mungu, ya kwamba Mungu anaangalia moyo katika kila maisha yetu tunayoyaishi. Kwa hiyo basi, moyo wangu ukiwa mzuri, moyo wako ukiwa mzuri, Mungu anaufurahia. Na tuliona kielelezo cha Daudi. Mungu akasema, huyo nimemuona anaupendeza moyo wangu, huyo nimemuona atalishika au atazishika amri zangu, huyo nimemuona atatenda mapenzi yangu yote. Mambo hayo yalimgusa Mungu sana. Basi wakati tulipokuwa tunaendelea jana kuongea kwa habari ya mtumishi mwenye moyo ambao unampendeza Bwana, tulichukua kielelezo cha Daudi. Tukasema kama mwenzetu Daudi mwenye mwili na kama sisi aliishi mazingira yanayoweza kuwa yanakaribiana na sisi. Ni kweli alikuwa anaishi huko Israeli, Uyahudi, lakini ni hapa hapa duniani. Hakutumika mbinguni, akiwa mbinguni, alikuwa hapa hapa duniani. Alipita, alikutana na vikwazo, lakini alishinda. Alikutana na majaribu, lakini alivuka. Hakukata tamaa, hakuacha kutumika. Alisema mpaka mwisho ambao Bwana ameniwekea. Tukasema na sisi kama kizazi hiki tunaweza kusimama katika nafasi yetu, tunaweza tukafanya makuu zaidi, kwa sababu kwanza Yesu Kristo yuko ndani mwetu sasa. Kwa hiyo tuna faida zaidi au tuna neema zaidi kwamba tunaweza kufanya zaidi alivyofanya Daudi. Alafu zaidi sana Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu. Na kama Roho Mtakatifu anakaa ndani yetu, ina maana tuna uwezesho mkubwa wa kutumika, wa kuishi kama Mungu apendavyo katikati ya dunia hii, tukaishi kwa viwango na jina la Bwana Mungu wetu likainuliwa. Haleluya. Kwa hiyo tukaziona sifa zake, baadhi ya sifa za Daudi ambazo nilizisema jana kwamba alikuwa mtu mwenye kumheshimu Mungu, mwenye kuheshimu mambo ya Mungu, mwenye kuyataja mambo ya Mungu, mwenye kuyasema mahali popote mambo ya Mungu. Lakini tukasema Daudi huyu alikuwa na wivu kwa ajili ya Bwana. Alipoona jeshi la Bwana linatukanwa akasema haiwezekani. Yuko mwenyewe tu, lakini alisema mimi nitasimama. Kusimama ni Maamuzi. Unaweza ukaamua hata kama watu 50 watakuwa wanasema vinginevyo, lakini wewe kama unaijua kweli ya Mungu utasema mimi hii naisimamia. Kumbuka wapelelezi wale 12 walipotumwa kwenda kuipeleleza na nchi ya Kanaani, wametumwa na Musa, wakaenda kule wakaona vitu vizuri, wakaviona na wakaviona. Wanaporudi wale 10 wengi wanasema nchi ile ni kweli ni nzuri, nchi ile ni kweli ina mazao mazuri, na zabibu wakarudi nazo wakazionyesha. Lakini wakaona pamoja na ule uzuri wao, wakawa wanaona maadui, wakawa wanaona kushindwa, wakawa wanaona kufeli, wakawa wanaona udhaifu, wakawa wanaona wale wamewazidi. Lakini wale watu wawili Joshua na Kalebu wakasema hapana, hapana, mnachokisema ni kweli, yawezekana hayo yote mnayaona. Anasema miji yao imejengwa mpaka mbinguni. Sawa, imejengwa hata hivyo mnavyoona. Anasema wale watu ni warefu mno. Akasema ni sawa, Joshua na Kalebu ni sawa, lakini hatuwezi kuwalinganisha wale na Mungu wetu. Mungu wetu ni mkuu. Nachotaka nikwambie, katika dunia hii unayopita, yako mambo yanayoweza yanaonekana, yanaweza yakaonekana kuwa milima mirefu, yanaweza yakaonekana kana kwamba ni kuta zimeenda mpaka mbinguni, lakini nataka nikwambie, Mungu yuko juu ya mbingu zote. Mungu tunayemwamini ni mkuu kuliko hayo yote unayoweza kuyaona. Kwa hiyo inuka, jitie nguvu, changamka. Mungu tuliye naye ni mkuu, anaweza, atatupigania, atatuvusha kwa viwango vya ajabu vya kushangaza. Na wewe utashangaa, utasema hivi, ni mimi nilipita katika lile. Ni kwa sababu neema ya Mungu ipo kutushika. Mungu amesema atatusaidia, amesema hatatuacha, amesema atatupigania. Yeye ni Bwana wa vita. Haleluya, haleluya. Huyu Daudi alisimama katika nafasi yake, katika zamu yake, kwa wakati wake. Wakati huu Daudi hayupo, uko wewe, uko Nikolina, uko Bernardina, niko mimi Lucy, yuko na Pasco, yuko na mwingine ninaofahamu majina wachache. Nataka nikwambie hivi, simama katika nafasi yako. Usifanye mzaha. Hizi sio siku za kulegea wapendwa, hizi siku ni za kufunga mkanda. Anasema tuvae mikanda, tusimame, tuwe hodari katika Bwana, halafu tuvae silaha zetu, tuende mbele, tusirudi nyuma. Adui asiturudishe nyuma, tunachaji kwenda mbele. Tulioenda jeshini tunajua mwendo wa kuchaji, yaani unakwenda unamfuata adui, unajua umejiandaa, unamwambia mpaka kieleweke, zako ama zangu. Na sisi tunajua shetani ni adui yetu, lakini sisi tunamwambia hivi, zake ama zetu, lakini sisi tuna Mungu. Kwa hiyo ushindi ni lazima, kuvuka ni lazima. Tukifika bahari ya Shamu tutavuka tu, tukifika kwenye milima na miamba tunavuka tu. Joshua na Kalebu wakasema, acheni hizo kuwavunja moyo watu wa Mungu. Katikati ya kusanyiko unaweza kukutana na watu ambao wao ni kusemaga tu mambo ya udhaifu tu. Mwenyekiti, unafikiri tutaweza wanawake? Unafikiri mwaka huu tutachangia? Unafikiri sijui tutategemeza pakubwa? Acha hizo. Mbingu na nchi ni mali ya Bwana, na Bwana wetu na Mungu wetu ni mkuu na ni tajiri. Tukikaa tukamuomba, kila jambo linawezekana. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hiyo hayo nilikuwa nayasema kama marejea ya jana ya kwamba Daudi Bwana alikuwa mtu wa tofauti, lakini nikasema tulisema zaidi kwamba alikuwa mnyenyekevu. Na mimi nimesema Mungu tusaidie wanawake, tukifanya vizuri tujifunze kunyenyekea. Hata wakisema jamani TAG idara inayofanya vizuri ni dada, sisi tuendelee kushuka chini. Yohana akasema yani mimi nishuke nipungue, alafu Yesu aonekane, Yesu ainuliwe. Tusije tukaota mapembe wanawake. Na wapa hili ili tujihadhari. Hata wakisema idara ya wanawake inafanya vizuri, sijui ni jimboni, sijui ni taifani, sijui ni kwenye makanisa, tuseme Yesu umetusaidia, tunaendelea kushuka chini, tunaendelea kushuka chini, alafu tuambie wewe Mungu uinuliwe sana kwa sababu umeamua Wanawake kwa sababu ameamua kututumia sisi viumbe ambavyo tulikuwa tumedharaulika, lakini Mungu ametuheshimu. Sasa kama Mungu ametuheshimu, ametupa wajibu tufanye, sisi tusiinue mabega, tushuke chini zaidi, tuwanyenyekee viongozi wetu, tuwanyenyekee wachungaji wetu, tunyenyekee mbele za Mungu. Nilisema jana sana kwa habari ya kunyenyekea chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Tukinyenyekea, Mungu ataendelea kutuinua. Tukishuka, Mungu ataendelea kutupandisha ili tuweze kutimiza kusudi la Mungu. Ngoja nimalizie sifa chache nilizoziacha za Daudi leo. Tuliongea sifa tano. Leo niongea tano, tuliongea sifa nne. Niongelea ya tano, leo niingie ya tano na ya sita labda na ya saba kama muda utaruhusu, alafu niingie kwenye kitu kingine ambacho ninatamani pia nikiseme katikati ya semina hii. Kwa hiyo tuliongea sifa hizo na naongeza sifa ya tano ya Daudi aliyokuwa nayo, alimjua Mungu kibinafsi. Kumjua Mungu kibinafsi. Pendwa, kumjua Mungu kibinafsi kuna faida nyingi sana. Kumjua Mungu kibinafsi, kwa sababu huko ndiko kutakakonifanya mimi nisimame hata wakati wa magumu, hata wakati wa majaribu. Tulioolewa tunasema tuna waume zetu, waliooa wanasema tuna wake zetu, lakini inapofika kwa ajili ya kukutana na Mungu ni maisha ya mtu binafsi, ni moyo wa mtu binafsi, kwa sababu mbele za Mungu kila mtu atasimama peke yake, atatoa habari zake mwenyewe. Hakuna mtu atakayesemewa na mume wake. Jana sikuwapa kaushuhuda sana, lakini niliwaambia hivi, baba yangu alivyonikatili katika maisha haya ya wokovu, alifika mahali na mimi nikaweka msimamo, nikasema sirudi nyuma, nimeshakutana na Yesu, ameshabadilisha maisha yangu, sirudi nyuma vyovyote vile. Akafanya kila mbinu ya kuhakikisha ninarudi nyuma. Mwishoni aliamua akasema, basi nimeamua, wewe na mimi hata tukifa hatutazikwa kaburi moja, basi tuendelee, uwe mwanangu tu. Mimi kwangu ilikuwa ni shangwe, kwa sababu ninajua nimeshinda na Yesu wangu amejulikana ya kwamba ni mwamba. Haleluya! Kwa hiyo Daudi alimjua Mungu kibinafsi. Ni kwa nini alimjua Mungu kibinafsi? Hebu tusome hayo maandiko machache katika kitabu cha Samueli wa pili, alafu tutaendelea. Samueli wa pili sura ya 24, nafikiri niliyasoma huenda kidogo hapo jana niliyasemea, lakini kuna jambo pale nilikuwa nataka niliseme la Daudi kumjua Mungu kibinafsi. Sura ya 24 nitasoma mstari wa 10 mpaka wa 14, uone jinsi ambavyo Daudi alimjua Mungu kibinafsi, na sisi tunapaswa kumjua Mungu kibinafsi. Neno linasema hivi katika jina la Yesu ninasoma: ndipo moyo wa Daudi ukamchoma baada ya kuhesabu hao watu. Naye Daudi akamwambia Bwana, nimekosa sana kwa haya niliyoyafanya, lakini sasa e Bwana, nakusihi uondolee mbali uovu wa mtumishi wako, kwani nimefanya upumbavu kabisa. Na Daudi alipoondoka asubuhi, neno la Bwana likamjia nabii Gadi mwonaji wake Daudi kusema, nenda ukanene na Daudi, Bwana asema hivi, na kuwekea mambo matatu, katika haya uchague moja, nikutendee hilo. Basi Gadi akamwendea Daudi akamweleza, akamwambia, basi miaka 7 ya njaa ikujie katika nchi yako, au miezi 3 ukimbie mbele ya adui zako huku wakikutafuta, au siku 3 iwe tauni katika nchi yako. Fanya shauri sasa, ufikiri ni jawabu gani nimrudishie yeye aliyenituma. Naye Daudi, mstari ndio nilikuwa nautaka sasa wa 14. Naye Daudi akamwambia Gadi, nimeingia katika mashaka sana. Basi sasa na tuanguke katika mkono wa Bwana, kwa kuwa rehema zake ni nyingi, wala nisianguke katika mkono wa mwanadamu. Sasa ukisoma mistari mingine inayochangia hapo, unaona jinsi ambavyo Daudi anasema aliona ni heri kukimbilia kwa Bwana. Na ndio maana anasema katika Zaburi ya 71 anasema nimemkimbilia Bwana ili nisiaibike. Kwa hiyo Na mambo yote yanayozunguka, lakini akasema nikimkimbilia Bwana, nikianguka mikononi mwake, nikikaa kwake, nitakuwa salama kuliko kutafuta, kuliko kukubaliana na hayo mambo kwamba njaa itupate, vita itupate, sijui town, haiwezekani, sitakuwa salama. Akaamua kumkimbilia Bwana. Nataka nikwambie neno la Mungu linatuambia mjue sana Mungu katika Mithali 22:21, mjue sana Mungu kibinafsi, mjue sana wewe mwana Mungu ili uweze kuwa na amani. Huko ndiko tutapata amani, huko ndio tutapata mema katika kumjua Mungu kibinafsi. Utasimama utaomba wewe, utasimama utasoma neno. Yaani haitoshi mume wako au mke wako anasoma neno, anasema kwa vile mke wangu anasoma neno, kwa vile mume wangu anasoma neno, basi na mimi imetosha. Nataka nikwambie sivyo. Katika safari hii kila mtu anaingia binafsi. Katika Luka 16:16 anasema hivi, Luka 16:16, tangu siku za Yohana Mbatizaji hata sasa ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu. Alafu anasema hivi, na kila mtu hujiingiza mwenyewe. Tofauti kidogo na alivyoandika Mathayo. Mathayo anasema hivi, tangu siku za Yohana Mbatizaji ufalme wa Mungu unapatikana kwa nguvu, na wenye nguvu wanauteka. Wenye nguvu wanauteka. Sasa hapa ameunganisha watu hapa wote, wenye nguvu wanauteka. Lakini Luka anaingia zaidi, anasema sio wenye nguvu, lakini anasema ni kila mtu anajiingiza, ni kila mtu anauteka mwenyewe, ni kila mtu anapambana, ni kila mtu anasimama, ni kila mtu anafanya bidii. Nataka nikwambie, fanya bidii kwa ajili ya Bwana, utavuna matunda yaliyo mema kwa ajili ya kumjua Mungu wako kibinafsi. Haleluya. Ukimjua Mungu kibinafsi kuna kuwa na ukamilifu. Ukimjua Mungu kibinafsi, kwa sababu Mungu atakuwa anasema na wewe kibinafsi. Ukisoma katika Efeso 4:13, mistari mingine ni mingi, hatutakuwa tunasoma yote, lakini nataka nikwambie, anasema tukimjua Mungu, ukimjua Mungu kibinafsi hautayumbishwa na upepo na elimu. Ngoja nisome tu basi hivyo. Efeso 4:13 mstari ule unasema hivi, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufika kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo, ili tusiwe tena watoto wachanga, tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukizifuata njia za udanganyifu. Ukimjua Mungu uko salama. Ukimjua sana mwana wa Mungu na kweli yake, anasema utakuwa mkamilifu, kwa sababu upepo utakuja, mafuriko yatakuja, mvua zitanyesha, zitakuja, jua litakuja kama linavyowaka sasa hivi. Lakini wewe ukiwa na Yesu, umemjua kibinafsi, hakuna cha kukuyumbisha. Biblia inasemaje katika Mathayo 7:24 na kuendelea pale? Anasema mtu anayesikia maneno ya Mungu na kuyafanya na kuyaishi atalinganishwa na mtu mwenye akili. Kumbe kuna watu wapumbavu tunakwenda nao katikati ya makusanyiko. Anasema atalinganishwa na mtu mwenye akili. Alafu mtu huyu mwenye akili anasemaje? Anasema amejenga nyumba yake kwenye mwamba. Amejenga, amewekeza kwenye mwamba. Anaomba, anamtafuta Mungu kisawasawa. Amejenga kwenye mwamba kwa kulitumia neno la Mungu. Anasema hata kama yangekuja mafuriko hayatamsomba. Yanakujaga mafuriko wakati mwingine, elimu za namna fulani, watu wanakimbizana mpaka unashangaa, jamani kumetokea nini? Lakini kama umemjua Mungu aliyekuokoa, umemjua Yesu Kristo, jinsi ambavyo amekufundisha kuijua kweli yake, nakwambia wacha yapite mafuriko, wacha zipite dhoruba, wacha yapite maupepo ya kila namna, lakini wewe utasimama kama jiwe lililo baharini au lililo kwenye mto. Hubadilishwi, huhamishwi, huyumbishwi, huyumbishwi.
Na elimu mbalimbali zinazokuja, kwa sababu umemjua Mungu kibinafsi. Na hivyo basi kumjua Mungu kibinafsi kunatufanya pia tuwe na uzima wa milele. Unapomjua Mungu kibinafsi unakuwa na uzima wa milele. Yaani hauhangaiki, haubabaiki, unasema mimi yani kwanza nimeokoka. Unajua, unakumbuka maisha ya huko nyuma kabla hujaokoka, unajua jinsi ulivyokuwa, unajua jinsi ulivyokuwa ukitaabika. Yawezekana unaweza kusema hukuwa hata na mtenda dhambi, ni mtenda dhambi za ajabu ajabu, lakini yawezekana kuna kadhambi fulani tu kalikuwa kanakutesa kadogo kadogo kanakutesa, yani yako uondoki, unashangaa. Lakini ulipookoka umehama huko, umeingia katika ulimwengu mwingine kabisa. Anasema tumetoka mautini tumeingia uzimani, na kwa sababu hii tuko salama, kwa sababu ya hiyo imani, na imani hii ya mtu binafsi, kumjua Mungu kibinafsi. Kuna mwimbaji mmoja ameimba kwenye vitabu vyetu vya Injili, anasema nataka nimjue Yesu, nataka nimjue Yesu kibinafsi zaidi na zaidi, niendelee kumjua, nijue pendo lake, nijue wokovu wake, nijue fadhili zake, nijue utamu wake, nijue. Anasema nataka, natamani niimbe huo wimbo kidogo. Nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Oh, zaidi, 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 oh, zaidi nifahamu Yesu, nijue, nijue pendo lake na wokovu wake kamili. Haleluya. Mtu huyu lazima alikaa akatafakari kwamba anahitaji kumjua Yesu zaidi. Nahitaji Yesu, yani anasema tunapoendelea kumjua, yani tunasogea tu, tunasogea kwenye kile cheo cha ukamilifu na utimilifu wa Yesu Kristo, mpaka tuje tufikie ukamilifu wake wa Yesu. Bwana, mimi nakwambia ni kwa neema yetu tutafika, lakini ni hatua ambazo tunatakiwa kupiga. Ukimlinganisha Yesu alivyoishi hapa duniani, maisha aliyoyaishi, mambo aliyoyafanya, unaona jinsi ambavyo kama ninatakiwa nifuate kile kielelezo, bado nina safari ndefu. Kama yeye ni kuomba, aliomba usiku kucha, akirudi anaendelea, anakwenda kwenye masinagogi, anafundisha, akitoka anakwenda kuhubiri Injili, akitoka anaponya watu magonjwa, akitoka anafanya yale, anafanya. Hakuwa na muda wa kupumzika. Ni kweli alikuwa Mungu, lakini alikuwa mwanadamu kabisa kama sisi tulivyo. Tunapaswa kuiga, tunapaswa kujifunza kutoka kwake. Kwa hiyo mimi ninajua kuna ibada za familia, lakini ibada ya familia haikutoshi mwanamke kusimamia mambo ya familia, kusimamia mambo ya huduma kama una huduma. Maombi ya ratiba za kanisa hizo, za familia, sawa, zifanye vizuri kwa uaminifu, lakini fanya zaidi. Wewe nenda mbali zaidi, kwa sababu kwanza ni mtumishi wa Bwana, na tumesema mtumishi wa Bwana anatakiwa kuwa na moyo ambao utampendeza Mungu, na basi mojawapo ni kwenda zaidi ya wengine, uvuke viwango. Yaani tu najua kutakuwa na wale wanaozaliwa, kutakuwa na watoto wanaotambaa, kutakuwa na watoto wanaotembea, lakini kuna watoto wanaokimbia, kuna watoto wanaofanya wanakimbia marathon. Kwa hiyo hata kwenye ulimwengu wa roho hivyo hivyo, usiseme mbona wote tunaombaga dakika 10. Kuna wanaoomba saa, haitoshi. Kuna wengine wanaomba masaa 4, kuna wengine wanaomba usiku kucha, kuna wengine wana hivyo. Kwa hiyo jua uko kwenye kiwango gani. Tutakapoingia kwenye somo la wanafunzi, ndio utajua kwamba hivi mimi sasa hapa ndio nimeanza, niko kwenye level ya chini, level ya kati, level ya juu au level ya namna gani. Lazima ujitofautishe. Ni lazima nijitofautishe kwamba hivi mimi Mungu umeniamini kuwa mkurugenzi wa wanawake wa jimbo hili, ndio niombe dakika 30. Nikiomba dakika 30 si maana yake mimi nataka kuharibu kazi ya idara.
Maanake lazima niongeze viwango, lazima nijitofautishe, lazima nijipambanue, lazima nijue mambo ya kufanya. Wana wa Isakari, neno la Mungu linasema katika Nyakati, mambo ya Nyakati, anasema hivi, wana wa Isakari walikuwa na akili za kujitofautisha, za kupambanua, ya kwamba wao ni watu wa tofauti. Kwa hiyo na wewe jipambanue ili ujione ya kwamba mimi ni mtu wa tofauti. Kama wengine watafanya kawaida, sema mimi nitafanya extraordinary. Hallelujah. Nitafanya zaidi ya vile wengine wanafanya. Watu wa kawaida watafanya vya kawaida, lakini sisi tena hapa Mbezi Galilaya sio wa kawaida. Mimi nimeona mambo yenu hapa sio ya kawaida. Kwa hiyo ninyi mnatakiwa mfanye mambo makubwa. Hallelujah. Tujitofautishe na kanisa ambalo mwangalizi anasimamia. Tujitofautishe na kile kigango kile. Lazima, yani sisi wa Galilaya, Mbezi Galilaya, lazima tuwe tofauti na kile kigango, ili wao wanapoanza kukimbia, sisi tuko kwenye marathon, tuko mbali. Alafu atasema lo, ngoja, lo, ngoja tukazane. Hiyo Mungu kibinafsi. Lakini ngoja niseme sifa nyingine, lo. Ngoja niseme sifa nyingine aliyokuwa nayo Daudi ambayo inatupaswa kujifunza. Sifa hii anasema siku zote Daudi hakufanya kitu pasipo kumuuliza Mungu. Alimuuliza Mungu, manake alitafuta uongozi wa Mungu. Manake alikuwa akimuuliza Mungu kwamba Mungu, katika hili unasemaje? Mungu, je, wake zao, watoto wao wote wamechukuliwa mateka. Walipofika pale, hata wale askari aliokuwa nao Daudi wakamgeuka, wakasema wewe ndio ulituongoza vitani, sasa watoto wetu wamechukuliwa, wake zetu wamechukuliwa, tunakupiga mawe ili na wewe ufe, kwa sababu wewe ndio umesababisha. Watu wale anasema walilia, walilia mpaka hawakuwa na nguvu za kulia tena. Lakini neno la Mungu linasema hivi, Daudi akimjua Mungu kibinafsi, ya kwamba Mungu wangu ni wa tofauti, ana jibu la wakati huu, akaenda akamuuliza Mungu, Mungu nifanyeje? Akachukua naivera, akasema Mungu, wala hakumwambia kuhani niombee katika hili. Unajua ni kweli tumezoea kila tukiona jambo fulani tunakwenda mwangalizi, mchungaji Kangalawe, niombee katika hili, ninapita. Bwana, wakati unapaswa usimame kwa miguu yako mwenyewe, kwa sababu naye kutuambia sisi washirika wake, lakini sisi ndio tunakwenda. Daudi akasema hili simwambii hata kuhani. Akaingia mwenyewe kazini, akaivaa naivera, akasema Mungu niambie, je, nikiwafuata hawa watu nitawapata? Mungu akamwambia nenda wafuate. Nataka usimame kiume mwa mtumishi wa Bwana. Katika kutaka kupendeza moyo wa Bwana lazima tuwe mahodari, lazima tuwe mashujaa, lazima tuwe watu ambao hatuyumbishwi, lazima tuwe watu ambao tuna misimamo thabiti na Mungu wetu. Daudi akasema hivi, nikiwafuata. Mungu akamwambia nenda wafuate. Akaanza kuwafuata. Mungu akaweka njia humo, namna humo njiani, akakutana na mtu akamsaidia, na hatimaye akawapiga. Anarudi amewateka nyara. Watu wengine walisharudi nyuma, ameenda na wachache tu. Wale wachache wakawakamata, wakawapiga, wakawarudisha na wake zao na watu wote, wanarudi na ushindi. Lakini ni kwa sababu ya mtu mmoja aliyeamua. Kwanza aliamua kuthubutu. Kuthubutu. Aliamua kujidhabihu. Anasema ni risk taker. Mtu wa Mungu we risk taker. Na hasa katika mambo ya kimungu. Tunatangaza jambo fulani, unaona hapa halo. Huu mchango aliotangaza hapa kanisani mpaka unasikia kutetemeka, lakini unasema hivi, ninaye Mungu mkuu. Una risk, unajidhabihu, unasema nitatoa, alafu uone kama Mungu atakuacha ufe na njaa. Hawezi kukuacha ufe na njaa. Hawezi, atakubariki, atakuponya, atakufungulia mlango mwingine. Haleluya. Alimjua Mungu wake kibinafsi. Na mimi nataka Bwana kumjua Mungu, utasikiliza na uongozi wake, utasikiliza. Anasema kwamba nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri, jicho langu likutazama. Huyu ni Mungu. Kwa hiyo kama anasema anatufundisha, anatuelekeza, Ina maana sisi wenyewe hatuwezi kufanya neno lolote. Wale vijana mabinti ambao hamjaoa hamjaolewa, usifuate tu, usiseme tu kwamba naolewa kwa vile nimemwona kaka au dada kanisani aliyeokoka. Nataka nikwambie hivi, sio kila kaka aliyeokoka ni anaweza kuwa mume wako. Sio kila dada aliyeokoka yuko kanisani anaweza kuwa mke wako. Haleluya. Hamtanielewa, lakini nataka nikwambie kweli ya Mungu inasimama, kwa sababu anasema Mungu akamlaza Adamu usingizi mzito, akatoa ubavu. Ule ubavu ndio akamtengeneza Eva. Sasa na wewe ni Eva, ni Eva wa Adamu fulani ambaye lazima uingie ukafiti pale. Usipofiti pale, bwana we, hiyo ndoa itakuwa majanga tu, tutasikia. Lakini hebu Mungu atusaidie vijana wetu hapa Galilaya wasiingie kichwa kichwa tu kwenye mambo hasa ya mahusiano. Wamsubiri Mungu awafundishe, amwambie huyu ndiye, huyu ndiye, nenda utaishi naye, utakuwa na furaha, utakuwa na amani. Kumjua Mungu kibinafsi na kutafuta uongozi wa kimungu katika kila jambo. Lakini niseme na sifa nyingine ya mwisho ambayo nataka niunganishe na jambo lingine, alikuwa mtu wa ibada. Daudi alikuwa mtu wa ibada. Alikuwa mtu wa ibada Daudi. Ungemshangaa Daudi anapokwambia ninatamani, nina shauku, anasema kama ayala anavyotamani, anavyotafuta maji ya mto, maji ya kisima, anasema ndivyo na mimi nafsi yangu inamuonea kiu Mungu wangu, ina shauku na Mungu wangu. Bwana we, unajua shauku ya kuja nyumbani mwa Bwana, shauku ya kumtaka Mungu ni ya mtu binafsi. Tena ngoja nikwambie, kama nilivyosema ya kwamba kumjua Mungu kuna kutaka wewe kibinafsi. Kwa hiyo Daudi anaimba zaburi zile ni nyingi, kama ningekuandikia ni nyingi, lakini kitu cha kwanza Daudi alipokuwa sasa ameingia kuwa mfalme, akaona jinsi ambavyo sanduku la agano au sanduku la Mungu lipo tu, limekaa tu kiholela, pamoja na kwamba alikuwa Mungu, sanduku la Mungu linawakilisha Mungu mwenyewe, lakini lilikuwa limekaa mahali sipo. Akasema mimi natamani nijenge hema, nijenge nyumba kwa ajili ya sanduku la Bwana, kwa ajili ya uwepo wa Mungu, kwamba tukienda basi ni kwenye kusanyiko fulani tunakutana na Mungu. Mungu alimuona moyo wake ulivyokuwa mzuri, ile shauku ya ndani kwamba sanduku hili ambalo tumeelekezwa na viongozi wetu waliotutangulia ya kwamba pana kuwepo na uwepo wa Mungu. Japokuwa sasa kama mnakumbuka somo la wiki iliyopita la Sunday School kwamba pamoja na wana wa Israeli kuchukua sanduku la Bwana wakaenda nalo vitani, walipigwa, si ndio? Ehe, kumbe uwepo wa Mungu unataka na mimi niwe katika uwepo wa Mungu. Mimi nisipojitengeneza, Mungu anaweza akanipita, atakuwa na zuru wengine, atakuwa na bariki wengine, mpaka unasema jamani, mbona mimi hanibariki? Mimi sijajiweka kwenye mazingira ya kubarikiwa. Kwa hiyo wana wa Israeli wakasema, tumepigwa, ngoja tuchukue sasa sanduku la Mungu, sanduku la agano. Wakaenda nalo. Siku hiyo walipigwa watu zaidi ya 30,000. Ni kwa nini? Walikuwa na sanduku linawakilisha uwepo wa Mungu, lakini wao mioyo yao ilikuwa mbali. Yesu akawaambia Wayahudi na Mafarisayo, ninyi mnaniabudu si kwa sababu mnanipenda mimi, lakini ni kwa sababu kwanza mnakula mikate na hiki, mnafanya hiki, basi mnasema mnaniabudu. Tena mnaniabudu tu kwa midomo yenu, mioyo yenu iko mbali. Nimesema tunataka mioyo yetu iwe ya kumpendeza Bwana, tunataka maisha yetu ya ndani tumpendeze Mungu. Kwa hiyo Daudi alikuwa mtu wa ibada. Anasema alikuwa anaona vema kukaa hata kwenye kona kwenye nyumba ya Bwana, yaani hata uje ukae pale kwenye kona, lakini ili mradi ni kwenye nyumba ya Bwana. Anasema kule kuna nguvu, kuna uwepo. Anasema nalifurahi waliponiambia na twende nyumbani mwa Bwana. Miaka hii tuseme miaka ile ambayo sisi miaka ya nyuma tulivyookoka, miaka ile ilikuwa majengo hakuna. Kwa hiyo unataka ujimimine ukaombe masaa 4 5, lazima uende mlimani, si ndio kakangu? Tulikuwa tunaenda mlimani, tunakaa huko, hujali kwamba nitakutana na nyoka, hujali nitakutana na simba, unasema huko huko kitaeleweka. Na Mungu alikuwa anatulinda, hata nyoka akija hivi atatupita, si tunaendelea. Ukija kuinuka baadaye unasikia nywele zinasisimka, unaangalia kumbe joka lile limepita. Bwana Mungu ni mzuri huyu.
Tisha kila viumbe kwa ajili yetu, kwa nini tusimpende? Lakini leo tuna majumba ya ibada, tuna majengo mengi, lakini njoo kama utakuta watu wanaolia. Njoo uone saa 6 saa 7 kama kuna watu wanamwaga machozi yao, ni nadra. Hapa mko vizuri,